Yamebeba moto wa Mungu ndani ya mtu. Eneo la kwanza ambalo ulipokuwa unaomba limepokea moto ni eneo la ulimi. Hebu sema ulimi.
Ulimi.
Ulimi ni kiungo ambacho Mungu anaachilia moto. Maneno yako ukiyatamka yaweze kuleta matokeo, kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye huduma au eneo lako lolote. Ulimi wako ukikukosesha, unaweza ukawa ni mlango wa kukufungia baraka zako. Ulimi unaweza kuingiza fedha, ulimi unaweza kusababisha pesa isiingie. Ulimi unaweza kufunga malango, ulimi ukafunga malango. Waliobeba moto kwenye ulimi, akitamka kila nguvu za giza zinazotawala hili eneo na zikemea kwa jina la Yesu. Moto umetoka kwenye ulimi. Ulimi wake ni fire. Maanake ulimi ni kinywa kimebeba nini? Maneno. Ulimi. Ulimi umebeba mamlaka. Kwa hiyo kila ninayefunga na kuomba hivi, hujawahi kuona mtu anakemea kwa jina la Yesu toka, yanamchekelea mapepo. Wewe ni nani? Unatukemea kama nani? Unatujua wewe? Tena kama hauna moto kwenye ulimi, maneno yako sio moto. Achana na kuna mtu ulimi wake uko moto, akisema neno ulimi ni kama upanga. Maanake maombi yanaunoa ulimi. Kadri unavyoomba ulimi ndio si unafahamu zile panga? Kadri unavyokazana kunoa ndivyo inazidi kuwa nini?
Kali.
Kuna mtu mmoja anaitwa Apostle Joseph Suleiman, yuko Nigeria. Siku moja akawa anatoka kanisani anaenda airport. Yuko kwenye msafara anakimbia airport, ameshachelewa. Askari mmoja akasimamisha msafara wa magari yake. Ama hebu tuache basi tuondoke. Akaanza kusini. Akamwambia unataka hata hela sema tukupe, sisi tunachelewa airport. Akaanza kunanili kumchelewesha. Akasema if I am man of God, kama mimi ni mtu wa Mungu, jua la leo liishe. Akasema hata kutusumbua watumishi gani wa Mungu? Hakuna chochote. Utanifanya nini? Yule apostle akapita pale. Kwa yule askari akaondoka. Alipotega tu mabega msafara wa gari yake, alipotega mabega, alianza kusikia kizunguzungu, kizunguzungu, ti. Hayupo. Kuna watu akisema neno kwenye ulimi. Kuna mtu mmoja, kuna pastor mmoja anaitwa Pastor Chris, naye yuko Nigeria. Anakuambia hivi, yeye ana huduma, ukimfuatilia kwenye TV, ana huduma moja inaitwa Healing and Deliverance kwa ajili ya uponyaji. Wale watu wanaopelekwa pale na magonjwa, kwanza wanaanza kupewa masomo ya imani. Wakishamaliza yeye anakuambia anaingia kwenye chumba chake, anaingia kwenye maombi ya kunena kwa lugha masaa 24. Akitoka aongei na mtu, akija anamwambia simama, nenda, fanya hivi. Ulimi wake ushakuwa moto. Ana mamlaka ndani yake. Ndicho kitu kinachofanyika kwa uchawi. Kuna mtu amefika level ya uchawi kuroga kwa maneno, sio kuchanganya tunguli. Yaani akisema, kwa sababu mamlaka ya kiroho ilishampa nguvu ya kichawi, akikusemea haupo. Hujawahi kumsikia nani? Pastor Magendo anasema babu yake alikuwa na uchawi, akikuangalia hivi kwa macho haupo. Alimwangalia tu mama yake akapotea mpaka leo akiwa na miaka sijui 7. Anasema akiwa mimi na mama yangu hapo namuona alipotezwa siku hiyo hiyo. Maana yake ni kwamba wameshapewa mamlaka ya kiroho. Kadri unavyozidi kuomba na kufunga, ulimi wako unazidi kuwa moto. Na ndio maana ni wa mama, angalia wazazi, tumia vizuri kinywa chako. Wewe unaweza kusema, katoto kako kajambazi. Wewe ukafikiri hilo neno umelitumka kirahisi. Kwa sababu umebeba mamlaka yako kama mzazi. Mzazi una mamlaka ya kulaani na kubariki. Ukishamtamkia, hiyo ndio imetoka. Kama hutakumbuka kuitumia juu ya mwanao, ni swala la muda tu, utakuwa bado uko hai na miaka 70, mtoto kafikisha 20, utashangaa anapanga foleni Sinza. Vipi ilikuwaje? Mimi sikuzaa kahaba, ulimtamkia. Mungu akitengeneze kinywa chako baada ya haya maombi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kilete matokeo kwa jina la Yesu.
Amen.
Huyo mchawi wewe kusumbua sana, nimechoka na uchawi, uchawi ni mwisho. Hasiwepo.
Amen.
Umenielewa katika jina la Yesu?
Amen.
Kuna watu wamebeba mamlaka kwa niaba ya Mungu. Unakumbuka Musa alimwambia akina Kora na akina akasema, hebu tujitenge tumtafute mtu.
Mungu. Kinywa chako kinasema nini? Unakumbuka Musa, Yakobo alimlaani Ruben mtoto wake wa kwanza kwamba alikipandia kitanda chake. Biblia inasema Ruben, ukoo wa Ruben ukawa unazaa watu wanakufa mapema kabla ya muda wao. Akaja mtumishi wa Mungu Musa akaanza kuchunguza, mbona ukoo wa Ruben miaka 70 hawafikishi, wakifika 45 wanakufa, 40 wanakufa, 20 wanakufa, nini kinachoendelea? Akarudi kwenye maandiko akakutana na Yakobo alimlaani, akasema Ruben aishi na asife tena. Akaingia kwenye rehema, mamlaka ya ulimi. Umenielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Jambo la pili, unapofunga na kuomba, nimesema ya kwanza ni ulimi. Jambo la pili, unapofunga na kuomba unazalisha nini? Mamlaka kwenye kinywa. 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 Asifiwe Yesu Kristo.
Amina.
Kinywa kimebeba mamlaka. Kinachofanya wakusikilize, watu wakusikilize ni mamlaka ya kinywa. Ulimi na kinywa. Kuna mahali unatakiwa unyamaze, kuna mahali unatakiwa unene. Si nilikusomea ile andiko la Methali 26 mstari wa 8 na 5. Usimjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wako, usije kufanana naye. Ili asije akawa, alafu pengine mstari wa 5 anasema umjibu mpumbavu sawa sawa na upumbavu wako, asije akawa mwenye hekima machoni pako. Maana yake kuna mahali unatakiwa kinywa chako nyamaza kimya. Kuna mahali kinywa chako kinatakiwa kunena. Ukumbuke unapofunga na kuomba, kinywa chako kinapokea mamlaka. Kinywa. Naomba nikimbie kwa haraka kwa sababu nimekwambia dakika 5. Sehemu ya tatu, moto kwenye mifupa. Moto kwenye mifupa. Moto kwenye mifupa unafanya nini? Kwa mfano, ukisikia mtu ana roho ya kukata tamaa, moja hii ya roho inashambulia kwenye mifupa. Sasa mifupa inaimarishwa kupitia moto wa maombi. Ni jasiri. Maanake moto kwenye mifupa utakusababisha kukusukuma kwenda kwenye biashara kwa ujasiri, kwenda kwenye kazi kwa ujasiri, kwenda kwenye kutenda jambo kwa ujasiri, kuinuka na kufanya jambo tena kwa ujasiri. Moto kwenye mifupa. Maanake yale ambayo yalikuwa hayawezekani kupitia moto wa maombi, nenda kuyafanya ili uweze kumiliki na kutawala. Uliokuwa unayaogopa usiyaogope tena. Mwenye ujasiri aseme amen.
Amen.
Moto kwenye mifupa huondoa roho ya kukata tamaa na huchochea bidii na msukumo wa kukufanya uendelee mbele bila kujali chochote. Naomba nirudie mara mbili. Moto kwenye mifupa huondoa roho ya kukata tamaa na huchochea bidii na msukumo wa kukufanya usonge mbele bila kujali chochote. Bila moto huwezi kupiga hatua. Asifiwe Yesu Kristo.
Amina.
Namba 4, moto kwenye miguu. Moto kwenye miguu. Moto kwenye miguu. Kadiri unavyozidi, ndio maana sikiliza, jifunze sana kuwa unaomba maombi ya kutembea. Unapokuja kanisani kuanzia leo, anza kubadilisha mtazamo wako kuomba umekaa, umesimama hivi. Baba, unaniona? Anza kutia ujasiri, chochea moto kwenye miguu. Yaani unaweza kusema hivi mimi ninavyotembea mimi nimeshaenda mpaka kijijini kwetu, na kamata yale majini ya kijijini, napiga, naharibu, nateketeza, ninavunja, ninabomoa, ninaharibu. Nasema kila nyayo za miguu yako zitakapokanyaga nimekupa. Kuna mahali ambapo miguu yako inapokuwa moto, ukipita unaharibu nguvu za giza. Hata kama ni nyumba ya kupanga izunguke. Kama kuna mchawi anazuia baraka zangu, mimi naizunguka hii nyumba, liwalo na liwe, mimi nimeizunguka, mimi nimewakamata, mimi nimepiga uchawi, hakuna mtu yoyote. Wewe unaweza kusema mimi niko kwenye nyumba ya kupanga, kumbe kuna wanafiki wanazuia maendeleo yako. Wameshakuziba, wameshakamata nyota yako, unaizunguka. Siku moja moja. Vipi mama unatoka? Niko, kumbe wewe una agenda yako, umeshawakamata. Asiye.
Kwa ajili ya kumiliki nchi, kwa ajili ya kumiliki eneo kiroho. Usione watu mtu anaweza kama kuzunguka kichawi, anakuwa anafanya vitu. Unaona kama wale waganga fulani walikuwa miaka ya nyuma hapa jirani zetu, walikuwa wanaanziaga pale, wanazunguka mpaka huko, wanashuka Magenge 20, wanaenda mpaka kwa baa, wanatokea kule kwa baa, wanapanda ile barabara kwenda Zekemu, wanakuja nayo kwenye viwanda. Nikasema nikawagundua, mmefanya hivyo, mimi nitawazunguka vya kutosha, na baada ya muda tutaona matokeo. Hawapo tena leo. Wakizunguka mara moja, mimi napiga mara 7. Wakizunguka 7 naenda 14. Wakienda 14 naenda 28. Nikiona wamezunguka sana, mimi naingia na kwenye mfungo. Wakati wanazunguka hawajafunga, mimi nafunga.
Amen.
Wewe unakubali tu mchawi anakuzunguka kirahisi, mganga anazunguka kirahisi tu. Tumia miguu yako kwa mamlaka. Miguu kazi yake ni kumiliki eneo kiroho na kimwili. Kumbuka tunamiliki kiroho kwanza kabla ya kumiliki kimwili. Usiendelee kukaa kizembe, mimi ni mnyonge tu, sitamiliki. Siwezi kuondoka huu mji, sina nyumba yangu, sina hata kiwanja. Huu mji sitakaa nikaondoka. Huu unayoona Dar es Salaam viwanja viko milioni 100, hata viende bilioni. Aise, kiwanja changu kipo. Mada ninaendelea kuuzidi. Nimeshaikamata Kinondoni, nimeshaikamata Kigamboni, nimeshaikamata Ilala, nimeshaikamata Ubungo, nimeshaikamata Temeke. Iko hapa mikononi mwangu.
Amen.
It is just a matter of time.
Amen.
Lazima kitaeleweka.
Amen.
Huko ninapokuambia nishatembeaga Kinondoni huko, nikienda na kanyaga kwa miguu yangu. Nilishakwenda Ilala, nishaenda Kigamboni, nishaenda Ubungo. Sikwambii kwamba nimekamata tu eti roho, nimetuma tu maombi. Sijatuma malaika, nimeenda. Wewe unakaa Mbagala miaka 4. Hata kusema mimi ngoja siku moja nijitoe ufahamu, nimtembelee hata Kigamboni nione panapofanana. Hutaki kwenda. Ngoja basi niende hata Kinondoni, hutaki. Hebu badilisha maono, hebu nenda kule. Nilimfurahia sana Mwakasege. Mwakasege anasema anapozunguka kwenye semina zake, Mungu alishampa maelekezo. Anasema kila nikifika mkoa fulani nashuka kwenye gari, naanza kukanyaga. Ninapokanyaga ile ardhi, Mungu anaanza kunisemesha habari za wale watu wa pale. Ambaye hili somo lililoandaa, achana na hii, fundisha hii, hali ya kiroho ya hapa iko hivi. Maana yake hata unapokaa saa nyingine achana viatu, tembea peku pale, unazunguka kwenye mazingira. Hey, vipi mama, mama kupekua? Ah, nafanya mazoezi. Hali ya kiroho yani change, unasema mbona kama hii hali haiko hapa? Miguu. Anasema na kufungiwa miguu yenu tayari kwa injili badala ya mali. Miguu. Jambo la tano, moto kwenye eneo la macho. Moto kwenye eneo la macho. Ombea hata macho yako. Unajua neno linasema macho yenye kiburi. Kuna mtu akikuangalia hivi unasema haya macho ni ya kipepo haya. Haya macho sio ya kawaida. Kumbe anakuangalia hivi anaachilia mishale ya moto. Ni kachawi. Sasa na wewe unatakiwa uwe na macho kwenye moto, kwenye nini? Kwenye macho. Ukimwangalia hivi, utaona anashindwa kukuangalia na yeye. Mama moja aliomba hayo maombi ya moto kwenye macho. Akaomba, akaomba, Mungu achilie moto kwenye macho, kwenye macho, kwenye macho. Saa moja akawa amemwambia mtoto, akawa na mtoto wake anasoma tuition. Mtoto alipokuja pale akamkuta mama anapepeta ngano yake pale. Akamwambia, hebu njoo. Hebu niangalie. Yule mama akamkodolea hivi. Alipomkazia macho, ghafla yule mtoto akaanza kutetemeka. Mama nisamehe. Hajamsema chochote. Mama nisamehe. Mama nisamehe. Hey, vipi niambie. Akasema mama, ile hela ulionipa sikwenda tuisheni leo. Nilikuwa niko huko tunabembea na hela nimekula huko huko. Leo shuleni sijaenda. Macho yake yalisababisha kwamba aweze kugundua kwamba huyu mtoto. Unajua kuna wakati unaweza kumcheki hivi mume wako, kumbe kabisa kwa kimada. Unamwambia vipi habari za kazi mume wangu? Au pepesi jicho. Vipi kazi leo iliendaje?
Vipi? Akigeuka anakuta amemkazia macho.